Tuendelee na kusikiliza ngoma baadhi kwenye album, eh? Na iko wazi kabisa sasa hivi una exposure ya kutosha sana kuhusu biashara ya muziki hapa Tanzania, lakini vile vile na kiwanda chote cha burudani.
Yes, my baby.
Lakini tunaamini pia kwenye kukua kwako umepitia baadhi ya vitu, vikwazo, sometimes makwaruzano na wafanyabiashara wenzako, wakiwemo wasanii, hata media sometimes. Kwa haya ambayo umepitia, unataka kumwambia nini kijana ambaye ana ndoto kama wewe? Wewe una exposure ya kutosha, yeye hana hii exposure. Unataka kumwambia nini kuhusu biashara ya muziki hapa Tanzania, lakini vile vile na kuhusu media?
Kikubwa uvumilivu ni kitu kikubwa sana, lakini pia uvumilivu bila busara si chochote. Lazima uwe na uvumilivu na busara, lakini kikubwa zaidi kuliko yote uamini kile kinachofanyika kifanyike kwa makusudi, mipango ya Mwenyezi Mungu. Mipango ya Mwenyezi Mungu, kama tulivyoanza kuzungumza mwanzo, imepita miaka miwili mimi sijaja East Africa kufanya interview.
Yeah.
Sio kwa makusudi ya East Africa, sio kwa makusudi yangu mimi, ni makusudi ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa na sababu zake, akaona kabisa kwamba at the time Harmonize na watu wengine na East Africa watu wako hivi, watafika baadaye watu wako hivi na vitu vingi vitaendelea. So kumheshimu kila mtu, afanya kazi kwa juhudi, lakini pia busara pamoja na uvumilivu ni vitu vya msingi sana katika sanaa, kwa sababu wasemaga penye riziki hapakosi chuki.
Naam.
So muziki ni biashara na watu wana invest pesa pia na wanapata pesa pia kupitia muziki. So kitu ambacho kinatengeneza riziki lazima kiwe na, hakiwezi kuwa tu rahisi.
Oh yeah.
Yani lazima utapitia utapanda, utashuka, mabonde, milima.
Okay.
Yeah.
Dula, kuna kitu kimoja Harmonize kiweke sawa kuhusiana na H.Baba. Kwanza unaona anachokifanya kwenye mitandao. Yaani H.Baba amekuwa ni kama mimi muona jamani, huyu katoka Mtwara. Mbona kama H.Baba yani mbona kama H.Baba amekuwa
Mwanza Mwanza hiyo.
Mwanza na Mtwara si karibu.
yuko razi yani mbali.
Karibu bwana.
Labda kwa utani, labda kama wanataniana inawezekana waka connect hivyo. Lakini amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye naweza nikasema ni Konde Gang ambaye sio Konde Gang, ni familia sana. Anachokifanya unakiona, yani kama anachukua some shot anazichukua zake anajibu, maisha yanaendelea kama kawaida. Na una support mambo ambayo anafanya H.Baba.
H.Baba ni one of my brothers kama akina Q Chief na wasanii wengine ambao wamenitangulia katika sanaa. Lakini swala la kupost na kufanya nini, huwezi kumpangia mtu maamuzi yake. Ile ni account yake, anachokizungumza anazungumza kitu ambacho anahisi kwamba yuko sahihi.
Yeah.
Sasa ukitaka umpangie mtu bana usiposti kitu, kama unamuingilia maisha yake. Alafu ukiangalia mimi mdogo tu nimeanza sanaa juzi tu.
Yeah.
Na kama mdogo wangu utanifundisha, unajua mimi nimepitia machungu mangapi, ushaelewa?
Yeah, yeah, of course, yeah.
Kwa huwezi kumpangia mtu maisha yake, lakini mimi ni kazi ya watu ambao nawaheshimu na naona tu, naona hata unapost kama unavyoona wewe. So huwezi kumuingilia feelings za mtu.
Oh yeah. Mwanao alikuja na tuzo pale Dula juzi. Uliona ile Lesa Seed, ile tuzo ile ya H.Baba. Jamani sikilizeni. Like bro. Bro, oh, umeshika nini tena wewe?
Yani ni ku show support tu.
Yeah, of course, yeah.
Yani just show support.
Alikupa tuzo. Yaani wakati tunazungumza AfroEast album tayari ina tuzo unajua. Alafu H.Baba haamini kabisa kwenye hizi mbanga zenu za tuzo, kashawa kataa kitambo kina Dula.
Noma sana. Basi tarejea muda si mrefu kwa ajili ya kusikiza baadhi ya ngoma kutoka kwenye AfroEast album ya Harmonize.
Afro East, the future.
Tuko naye humu ndani Back Nancy. Tunasikika online pia kupitia www.eastafricaradio.com. Kusikiza vitu vingi sana kutoka kwako Harmonize, na taangalia kama tapata hiyo nafasi basi tajaribu kuangalia maswali mbalimbali, lakini nataka kufanya sasa hivi ni kusikiliza ngoma kadhaa kwenye album yako,
Yeah.
Yeah.
japo verse chorus, afu mengine yaende.
Itabidi tuanze na favorite yake.
Lakini pia zime
Tuanze na favorite ambaye anaipenda katika ngoma 18.
Itabidi tuanze na favorite.
Ngoma ipi ambayo anaipenda kwanza chorus?
Of course, of course. Lakini watu wamekuwa wakiuliza pia kuhusu video za hizi ngoma na vitu kama hayo, tutakuja kuyazungumza baadaye. Lakini kama alivyosema Lesa, utuambie wimbo gani kwako pendwa katika hizi ngoma 18.
Yeah. Ngoja
Kabisa mpaka ukiona ngoma inaiweka kwenye album it means kwamba nimeipitisha. Na sikufichi bro, nakwambia hii kutoka moyoni kabisa, imenipa wakati mgumu sana kudecide ngoma gani niitoe, ipi niweke. Kwa sababu uzuri ni kwamba nimekuwa na mahusiano mazuri sana na wasanii tofauti tofauti wa hapa ndani Tanzania, East Africa, lakini pia hata nje pia. So unakuta kuna ngoma nyingi nimefanya na watu tofauti tofauti, alafu kila mtu alikuwa anajua kwamba I'm working on my album. So watu wengi walikuwa wanategemea kuwepo kwenye album. So imenipa wakati mgumu sana. Kuna ngoma nyingi ambazo nimezitoa. Kuna ngoma nimefanya na Ricardo Banka nikaitoa kwenye album. Kuna ngoma nimefanya na Adekunle Gold itakayopo kwenye album nimetoa. Lakini hata Burna Boy nimefanya naye ngoma 4. Nikaona ngoja nichukue moja ndio niweke kwenye album.
Yeah. Ya bad.
So imenipa wakati mgumu sana Kuisikiliza album.
Kwa hiyo
So ukiona ngoma yote ambayo kwenye album mimi mwenyewe ni favorite, yani naipenda.
Ya moto.
So wewe tu niambie. Unaweza kuwa namba moja lakini sio mbaya.
Jamani, mimi nataka uno.
Bedroom.
Aya? Okay, let's go bedroom.
Lesa Sidi, Lesa Sidi.
Mimi napenda uno.
Nakusikiliza Lesa Sidi, Lesa Sidi nakupata Lesa Sidi.
Mnanifahamu?
Unasemaje?
Uno? Mimi napenda uno kwa sababu mnanijua mambo yangu.
Oh, yeah, of course, yeah, of course, yeah.
Yes.
Nilikuwa nawaambia tunahitaji album ili tujuane, yani kwa maana ya tusikilize zaidi,
Mpenda mauno.
Yeah.
tusikilize zaidi single singles zinakuwa mieushi. Lakini umesikia issue ya album ina uzungu sana, yani kwa nini album yako haisikiki kama Kiswahili hivi?
Yeah, sure.
Sio kama umewaelewa, sijui wananchi wanachosema.
Wabongo.
Tusikinyanyase Kiswahili. Yaani Kiswahili ni ndo lugha yetu, lakini pia hata Kizungu ni international language, ni global language. Mimi naona kabisa ni wakati sahihi wa watu kutambua Bongo Flava. Yaani haimaanishi kwamba mimi nimeimba lugha gani, lakini nilichoimba ni Bongo Flava au ni AfroEast, ni sound from East Africa. So music ni universal language, unaweza ukaimba lugha yoyote mtu akakuelewa. Kwa kama watu wakiimba Kiswahili, watu ambao hawaelewi Kiswahili wanaelewa, kwa nini tukiimba Kiingereza watu wasioelewa Kiswahili wanaelewa? Alafu ukipita mitaani ngoma ambazo zinaita sasa hivi ni Burna Boy. Burna Boy haimbi Kiswahili.
Lakini kuna sababu ya kitaalam ya kutumia Kiingereza zaidi kwenye album.
Yeah, of course. I think it's right time East African music to the world. So it's right time the world to turn around and look at our music, kuangalia kwamba okay, this is East African sound. So wanapenda nyimbo zetu, ukienda Nigeria wanapenda nyimbo zetu, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba music ni universal language, lakini inapendeza zaidi ukiwa unapenda kitu afu unajua kukiimba.
Inavutia zaidi.
Inavutia zaidi, unajua what the meaning of, yani unamaanisha nini kwenye ngoma yako.
Yeah, of course. Yani kwa maana kwamba
Kwa sababu mtu akapenda sound ya kwanza, umeimba hivi nini, umetia unyamwezi, umeimba Kiswahili lakini da jamaa Kiswahili lakini sielewi, lakini ngoma kali. Ngoma ya pili hivyo hivyo tena, ya tatu, ya nne na unatua.
Kwa kama
Sasa hapa tutaanza na wimbo namba 1 basi, verse chorus, alafu tuendelee.
na Abdallah, kabla hatuja nani, Lesa Sidi aliomba wimbo namba 11.
Bila hivyo zoezi litakuwa liishi.
Dea, kama unaweza ukaanza na uno hapo.
Eh?
Eti uno.
Ladies first.
Eti uno.
Mimi kidogo nina mawazo tofauti.
Wewe unawaza nini kuhusu?
Mimi bwana ngoja bwana Jea.
Huu ni wimbo ambao tushausikiliza sana, tunaujua.
Yeah, for sure
Lakini kwenye
Kabisa kabisa.
kabisa. Uno is there, bro.
album kuna ngoma nyingi sana sana ambazo hatujazifahamu.
Lesa Sidi.
Uno is there always.
Tuna waifu, eh?
Sasa na kuahidi
Basi yamekwisha,
Worldwide sound.
tutalibadilishia.
yamekwisha hayo.
Uno lako lihifadhi mama.
Tuende na bedroom basi. Mimi sina yana.
Kwani mbona mnambania?
Na kwa kumbukumbu ambazo ninazo mimi ni kwamba Bedroom ndo wimbo ambao wakati unalibadilisha kama sura ya mchezo juzi pale.
Tutamaliza nalo, eh?
No.
Unajua tulianza na tempo fulani chini, alikuja Maza, tukamwimbia mama, tukamaliza ikaja hii, ikaja hii, ikaja hii. Lakini baada ya kupigwa hii kazi Bedroom,
Ikawa tatizo kidogo. Basi tutaanza na hiyo kazi ya kwanza. Tutasikiza kazi kama tatu tu hivi, alafu
Bro, kwenye
Nne, tufanye nne.
4.
18 kweli tatu.
4, 5, 6, sio mbaya.
Nafikiri wanahitaji kwenda kuitafuta wasikilize zaidi. Najaribu kuwaonjesha.
Kidogo tu,
Get that music, bro.
Kwa 4, oh, ni 4 sawa.
kidogo.
5, 5, 5.
Tano.
Oho, 5.
Tano.
Sio mbaya hata 6.
Tano.
Haya basi, ya kwanza hii hapa, Bedroom.
Well, music ni creativity.
Yes.
Na music ni ku appreciate. Yani mtu akifanya kitu kizuri ku appreciate. Chochote ambacho nimekihitaji ni kumfanya mtu ambaye hajawahi kusikia. Umeona kama wewe upo kwenye industry siku nyingi sana, brother Dula. Mi nimezaliwa na wish siku moja nije kufanya interview na unihoji tu. So unajua more record, lakini kuna mtu kwenda ndo anisikia hiyo melody hajawahi kusikia kabisa.
Ya kweli.
So unamremind, unamwambia kuna mtu alikuwa anaitwa Papa Wemba. Kwa japokuwa yeye amefariki lakini alishawahi kufanya hichi.
Yeah.
Lakini wewe ukisikia unaona kabisa kwamba doe bwana unarudisha miaka fulani hivi ni hatari. So yes man, unakuta of course.
Koki na mihuri hichi.
Kabla
Okay, mi
Maana unaweza kuta baadaye hapo ikaja tena.
tujaendelea.
No.
Kabla tujaendelea Abdallah, nataka
Doreen anataka kusemaje?
nataka
asa.
Msikize kwanza Doreen.
nimuulize kitu lakini out of album na music zake, nitaka nijue kuhusiana album. Shamaliza album bado hujamaliza.
Bado tuna time bwana Harmonize.
Bado tuna time. Nitaka nijue kitu. Wewe ni msanii mkubwa lakini pia umekuwa ukisupport vijana. Nitaka kufahamu kitu. Kipindi ambacho nyimbo zako zilikuwa hazipigwi kwenye hizi medias baadhi, wewe kama msanii ulikuwa unajisikiaje?
Well, kitu ambacho nilikuwa nakimiss ni peace yani. Ushaelewa? As you know, Konde Boy for everybody. Nilikuwa na miss ile peace yani. Kwa nini unaonekana na matatizo na media? Kwa nini kutana na GR basi tukizungumza tu tunazungumza kisirisiri kwa kujiiba yani bwana, unajua bwana sio mimi bwana, unajua bwana ya mambo, ushaelewa?
Oa, Harmonize.
Naona come on man, mimi nafanya entertainment, nimehustle miaka mingi, nataka ifike muda ni enjoy nakutana na mwanangu bwana, vipi mwanangu, fresh fresh. Yani Iwe imepigwa ngoma kwenye kipindi haijapigwa, lakini najua kabisa ipo siku Brother Dula ataamka in good mood, atapiga tu. Ipo siku JR anazungumzia, lakini kwani kuwa na limit yani, kwa sababu tu music afu entertainment, just entertainment huwezi kufanya mpaka uwe na mvi zile. Siku moja unaacha, watu wengine wanaendelea pia.
Unajua nimekumbuka kitu, zama za kati za mawe. Nishawahi kuwasiliana na Harmonize afu akaniambia sikiliza mwanangu ibuka Sinza. Afu mimi siendi, wakinipiga picha. Yaani sikuwa na sababu yani. Nadhani nilikwambia Dula, eh? Nadhani nilimwambia pia Dula. Sasa mwanangu naenda. No bwana, nitachati naye tu bwana, nitachati naye, nitamcheki chopa.
Sasa yani
Unaona kuna hiyo yani inakuwa ni kama
Aya, sawa.
kwa yani peace, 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 yani peace.
tunapishana kilazima yani. Oh yeah.
Aya.
Music, unajua music ni risk yani. Muziki ni riski. Ngoma inaweza ikaipigwa redioni lakini pia ikafanya nini? Ikae ni riski. Lakini ile peace yani kwa nini ionekane, yani kwa nini mimi nione kwamba ni kale nisema kwamba ngoma yangu imeiti bila JR kuizungumzia. For what? Ngoma yangu imeiti Dula, ngoma Dula hajaicheza for what? Yani ile
Yaani ngoma yangu mimi imeenda mimi.
Noma sana. Basi jamani, kweni na amani, poleni sana. Tunajua ni ndo maisha, maisha ndilo.
yeah.
Nimebakiwa na nafasi moja tu Harmonize kupiga wimbo kwenye album yako.
Mbili, mbili.
Nafasi moja.
Mimi za kwangu mimi.
No, yani sasa hivi nadhani tunaweza kupiga wimbo mmoja wa mwisho kwenye album. Ndio ninachomaanisha.
Sio zote tena.
Ehe. Muda umeenda sana. Tumekuwa na story nyingi kuliko kusikiza muziki.
Okay, 20 Fall in Love.
Fall in Love. Hii ni namba 3 kwenye album.
Yeah.
Haya, sawa, tusikilize hii alafu time ya Big Chap pia inakaribia. Bwana, hili goma linaitwa Fall in Love. Hii album ya moto sana. Hii ni album ya moto sana. Nadhani tunahitaji muda zaidi. Tunahitaji muda zaidi.
Ukian
Kuna mwanangu kutoka Singida pale sasa hivi anaisikiliza PlanetBongo 101.4. Huyu ni Punch After Punch, anasema uthubutu wa Harmonize ni wa kupongezwa zaidi. Kuhusu hii album ya AfroEast, noma sana, imeshiba mawe ya nguvu. Ila ana swali lake la kichokozi, anasema ilikuwaje ukaamua kugusa Inanimaliza ya Mr Blue na kuifanya upya kisha ukamshirikisha Blue, na kwa nini hukuita Inanimaliza remix? Kingine anasema hii, baada ya hii AfroEast album ni ngoma ipi itakuwa released kwenye media, na akaweka namba ya ngoma ambazo yeye anazikubali kwenye album. Anasema namba 1, namba 2, 3, 4, 6, 8, namba 9, 10, 12 na 15. Hizi ngoma ambazo anazikubali zaidi.
Well, Mr. Blue is my inspiration. I mean, nimeanza kumsikiza Mr. Blue when I was young in the school, primary school. So it was my dream to make music with him. Yani ilikuwa ninasubiria itakuwaje yani. So sikutaka kuharakisha, ikafika wakati sahihi ambao Mwenyezi Mungu aliupanga. So nikawa natafuta ngoma gani, sio tu ngoma, mradi ngoma. So siku niko studio, nilikuwa nabonga, nadhani nikaanza ku play baadhi ya ngoma, beats, nikamwambia hii ngoma beat kali sana. So nikaimba, lakini nikaona kabisa kwa nini si ile melody. So nikachia melody afu nikampigia simu Barisa, akaja studio, nikamwambia bro, kuna kitu nimekifanya, natengeneza album yangu, so kuna ngoma nimefanya, naomba uje uisikie. Biza alivyoingia studio, alivyoisikia ngoma kwanza alinikumbatia afu machozi yakamtoka.
Do.
feeling yani
Akaniambia unajua kuna kumheshimu mtu na kumkubali mtu akiwa hayupo, lakini bro umeni appreciate nikiwa niko mzima bro, yani niko hai, yani I really appreciate.
hai.
So akuchukua muda mwingi akafanya verse akamaliza muda ule ule, nikamwambia basi bro tutaiachia muda sio mwingi.
Kuna mtu anaitwa Tom Kasanula akauliza swali kuhusiana na ule mgahawa wako ule, unajua eh? Wakati unaanza
Alafu kama umekatika hivi.
of course yeah, watu wengi walidhania ingekuwa ni kitu kila weekend kila weekend kila weekend. Ni nini kinatokea hapo? Na kabla hujaanza kujibu, pia nataka kufahamu umejipangaje kuendeleza hizi project, maana hii ni miradi unayoanzisha hii ambayo unaianzisha, umejipangaje? Maana huu kama unaonekana
Kila mradi au kila kitu chochote ambacho kinakifanya kinakuwa kina plan. Alafu hamna kitu ambacho kinakuwa success ni vile vitu ambavyo you giving back to community, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu pia anakuona. Ukiwa unatoa katika jamii, Mwenyezi Mungu hawezi kukubali ule mradi ambao umeutoa kwa jamii, watu wanashiba, wanafurahi, wanashukuru na ikatika tu kirahisi. Kwa lazima atausimamia, ataweka mkono wake. Mwanzo ulikuwa ni mgahawa, lakini sasa hivi inakuja migahawa.
kwa sababu kwa itakuwa ni mingi.
Yeah.
Makofi kidogo kwa Harmonize jamani. Kunjueni tu, kunjueni. Hamna namna, kunjueni wanangu. Na kabla pia sijasahau kitu, hii nawapa watu wa udaku sasa hii. Wachukue tu, haina noma. Chukueni wanangu.
Maana naona kama leo tumekuwa tunaangalia sana mziki. Chukueni wanangu. Nilikusikiliza sana juzi kwa sababu nilishapita kwenye mtandao kabla ya kuja pale. Kwa nilikuwa nataka nikusikilize nifahamu nini ambacho unaweza kuzungumza ili ni connect dot. Unajua Bi Khadija, mimi sikuwa najua kama Wolper anaitwa Khadija, akataja jina juzi la ukoo, nikashtuka kidogo. Khadija nani, ushanielewa? Alizungumza vitu vingi sana, lakini kama mwanaume kwa nilichoelewa, nilielewa kwamba
Beki ya Skabi au?
alijazwa upepo, na mbali na kwamba alijazwa upepo, alikuchukulia poa poa. Hii ni upande wangu mimi. Na kuna uwezekano sumu hiyo ilikuja kwako na ukaiona like, mbona kama ananitreat hivi mzee, mimi siko chini kiasi hiki. Na hata juzi wakati unauliza swali kuhusiana na Wolper ulikuwa wazi sana, ukasema haya ni mambo ambayo mimi aliniumiza na sitaki kuyazungumza, na yeye akakiri kabla hata yeye kuzungumza kwamba yeye alikuumiza. Nini tuwe tuna na nani fulani hivi, hakuna hisia ngumu, lakini ni nini hiki, nini kimetokea?
Mimi bana, namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kitu kimoja. Kila kitu kinachotokea kwangu mimi nachukulia kama ni changamoto. Na haiwezi kunifanya ni stop. Changamoto inaongezea mwendo. So it doesn't matter kwa ni kigumu kiasi gani. So katika mahusiano kama unavyojua bana, inafika wakati kila mtu anakuwa na mtazamo wake bana, mimi naona S, mwingine anaona 5.
Yeah.
So huwezi kumlazimisha mtu anayeona 6 aone 9 kwa sababu ile kwake imegeuka. Wewe kwako unaona ni 6, ila kwake anaona ni 9.
Na 9.
So sio kwa ubaya. Kama alivyozungumza mwenyewe akikiri kwamba alijazwa alifanya nini, naona sio kitu kibaya na maisha yanaendelea. Nadhani ni mtu ambaye yupo katika relationship zake na mimi pia niko katika relationship zangu, maisha yanaendelea. Lakini pia ndio maana hata juzi wakati watu ambao wanaalika watu walivyomwalika, si hata sikuzuia na sikusema kwa nini nimemwalika, najua tu ni watu kwa sababu walikuwa wanaalika watu ambao wenye influence ili kuwafikia watu wengine ambao hawana influence. Kwa mimi sina ubaya wote na sioni kama ni mtu mbaya, hapana.
Lakini kwa maelezo yake umekunjua, yani ile kama Harmonize, yani kama
Okay.
Yaani kabla yeye hajazungumza, kwa sababu ningekuwa na kinyongo ningemwambia watu wanaoandaa kwamba kwa nini mnamwalika huyo?
mwanaume.
So mimi sipo hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Haya, sawa bwana Harmonize, shukran sana, na tutamalizia na ngoma ya namba 4 unanimaliza, ambayo umeizungumza hapa na Baisa, kwa sababu hii naona ni ina history nzuri sana, lakini ulituambia hivi karibuni unategemea kuitwa baba.
I really appreciate Yeah, kabisa. No, I wish, natamani kuitwa baba, lakini pia niwakumbushe tu watu kwamba uzinduzi wa juzi Mlimani City ulikuwa ni mdogo. Watu walikuwa ni 500 ambao wamealikwa, wageni waalikwa, so kulikuwa na malalamiko sana. So mimi pamoja na management yangu tumekaa chini tukaona kwa tufanye kitu gani, tukafikiria kwa pamoja, tukasema tufanye something big. Watu ambao wanalalamika kwamba walitamani kuwepo, lakini sio watu tu, hata wasanii ambao tumefanya nao collab kwenye album walikuwa wanatamani pia nao wawepo. So tukaona kabisa tukiwaleta hapa Mlimani City itakuwaje padogo. So tumeconfirm tarehe 27 mwezi wa 6 tutafanya Uhuru Stadium. The event itaitwa AfroEast Carnival. So milango itakuwa wazi kuanzia asubuhi saa 2, msanii wa kwanza anaanza kupanda saa 6 mchana mpaka kuna kucha.
Na huko tutalipa ama tutaalikwa?
Taarifa zitakuja. Lakini hiyo itakuwa ni for everybody.
Okay.
Yeah.
Haina noma, pamoja sana.